Nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa bodaboda, miongoni mwa watu wa muhimu sana sisi katika utendaji kazi ni nyinyi, kwamba ninyi ni miongoni mwa watu mnaofanya kazi ya kusafirisha watu kutoka eneo moja kwenda nyingine. Na wenzetu sisi mnafahamu kwamba kazi yetu kubwa ni udhibiti wa uingiaji, ukaaji na utokaji nchini. Kwa hiyo nchi yetu kama ilivyo ni kimbilio la kila mmoja wetu. Nchi jirani, marafiki zetu, nani wanakuja huku kwetu. Na Kisarawe tumelalikiwa, kuna ardhi, kuna vyanzo vya biashara, kila kitu, madini mnayasikia yako huku. Kwa hiyo inakuwa kama kivutio cha wageni kuja Kisarawe. Kwa hiyo niwaombe nyinyi kama miongoni mwa watu muhimu katika ulinzi wa nchi hii, tusaidie pale, msiwanyime watu kuwapa usafiri, kwa sababu ni chanzo cha usafiri kwa watu sehemu moja kwenda nyingine. Lakini nyinyi ni watu mnaweza kuangalia usalama wa nchi yetu, na ndio mnategemewa sana, kwa sababu mnakutana na watu. Afisa uhamiaji anakuwa ni mtu wa kwanza kukutana na mgeni anapoingia nchini, lakini bodaboda anamsafirisha kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapompatia mteja wako, jitahidi kuwa mkarimu, lakini umstadi, umwangalie, je, huyu ni mwenzetu kweli? Anaenda wapi? Ananiuliza njia, je, huko anakokwenda kuna njia? Anaenda kufikia kwa nani? Kwa sababu usalama wetu ni wako, mimi na yule. Na sasa tunakuja na kauli mbiu moja, tutaenda kusema kwamba tutakutana na ninyi. Tunakuja na kauli mbiu inayosema mjue jirani yako. Ukimjua jirani yako, hapo utakuwa umefanya kazi kubwa sana kwa serikali, kwa sababu hatutakuwa na watu wengine wanaohujumu kama hivi, wanaochukua maeneo. Raia wa Tanzania ndio wanatakiwa kumiliki ardhi. Tunavyofanya uzembe, wageni wanachukua ardhi, mwishoni tutakosa ardhi, watoto wetu watakosa mahali pa kukaa. Serikali ina vipaumbele na wageni wakiwa wengi, hatuwezi kupanga mipango yetu kama tunavyotaka, wageni watafaidika zaidi. Sasa mimi niwaombe muungane na sisi watu wa uhamiaji katika kutupa taarifa au kushiriki. Watendaji wapo huko, kama utashindwa kufika, ofisi yetu iko hapa karibu kwa mkuu wa wilaya.